Mambo vipi na karibu, hii ni Jamvi TV. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemteua Profesa Justinian Rwezaula Ikingura kuwa mwenyekiti wa bodi ya Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST mnamo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Kufuatia uteuzi huo, Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, kwa mujibu wa kanuni ya 3 kifungu cha kwanza B, C, D na E ya kanuni ya The Mining Geological Survey, amewateua wajumbe wa bodi ya GST kama ifuatavyo: Profesa Abdul Karim Hamisi Mruma, Bwana Emmanuel Mpawe Tutuba, Bi Betha Riki Sambo, Profesa Shukran Manya, Bwana David R. Mulabwa na Bi Monica Otaru. Wakati huo huo, kufuatia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kumteua Meja Jenerali mstaafu Michael Isamuhyo kuwa mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Madini la Taifa STAMICO tarehe 6 Disemba mwaka 2018. Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, kwa mujibu wa kifungu cha 6 cha tamko la serikali la kuanzishwa STAMICO la mwaka 1972 na kama lilivyorekebishwa mwaka 2015, amewateua wafuatao kwa wajumbe wa bodi ya STAMICO: Bi Evelyn Makala, Bi Janeth William Lupenelo, Bwana Emmanuel Maduhu Subi, Bi Priska Lwangili, Bwana Lucas Lumambo Seleli, Bwana Abdul Razak Ibrahim Badru, Bwana Leonard Chacha Kitoka na Bwana Elias Mahwago Kayandabila. Wizara inawapongeza wote walioteuliwa. Ni hayo tu, usisahau kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni kwenye Facebook, kwenye Twitter na kwenye Instagram ni Jamvi la Habari, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment chini. Naitwa Messi Fulumuno na hii ni Jamvi TV.